Mtakatifu Roberto Bellarmino aliingia kwenye shirika la Kijesuiti mnamo mwaka 1560 na alihitimu masomo ya falsafa na teolojia kutoka chuo cha juu huko Roma. Alifanywa kuwa msomi na mwalimu maarufu hasa kwa kazi yake ya mjadala juu ya migogoro ya imani ya Kikristo ambayo ilihitajika sana katika kuongoza na kulinda mafundisho ya Kanisa Katoliki dhidi ya matokeo ya mapinduzi ya Kiprotestanti. Alihudumu kama kardinali na mshauri wa Papa na alihusika sana katika maamuzi muhimu ya Kanisa Katoliki hasa katika mkutano wa Trent. Aliwekwa wakfu kuwa mtakatifu mnamo mwaka 1930 na kutambuliwa kama mwalimu wa kanisa mwaka 1931. Bellarmino alifariki tarehe 17 Septemba mwaka 1621 na Septemba 17 katika kalenda ya kanisa ni siku ya kumbukumbu yake. Maisha yake ya kiroho, kimsingi na kiakili yameendelea kuwa na mchango mkubwa katika Kanisa Katoliki hadi leo.